Asifiwe. Bila vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wote tunawakaribisha katika kipindi hiki cha mchana huu. Yesu anakusudi na wewe. Kwa hiyo ukae mkao wa kula chakula kutoka kwa Bwana. Wakati huu sasa tunakwenda kumwomba Mungu kwa ajili ya vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo funika macho yako tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mtakatifu, Mungu mwema, Mungu pekee unayetufahamu, tunasema asante sana Mungu wetu kwa siku zote ambazo Injili imehubiriwa mahali hapa na kote kote. Jina lako lilipata kutukuzwa na kuabudiwa na kushuhudiwa mahali popote pale. Ninaomba wewe peke yako Mungu ukapate kusema na watu wako walioko katika mji huu wa Karatu, wakubwa na wadogo, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako uliowaleta kutoka Morogoro, tena kwa gharama kubwa kwa ajili ya jina lako. Ninalihimidi jina lako na kuliinua. Ninakuomba e Mungu pekee ukatamalaki mahali hapa, ukabariki neno lako, ukabariki kipindi cha sifa na kuabudu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Bado makofi hayatoshi. Hayo tumejipigia sisi wenyewe, tumempigia mwinjilisti. Lakini kwa ajili ya Yesu naomba tusimame tupige makofi mengi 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 mengi. Tusimame wote tushangilie. Vyombo tusaidie, tusaidie, tusindikize. Haleluya. Amen. Basi naomba
Ya mapepo sijaona mwenye nguvu kama Baba.
Haleluya. Cheza, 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 cheza.
Sijaona Mungu kama Baba.
Ewe Yesu,
Ewe Yesu, ewe Yesu,
Yesu, twakuabudu.
twakuabudu.
Ewe Yesu,
Ewe Yesu,
ewe Yesu,
ewe Yesu,
ewe Yesu,
ewe Yesu.
twakuabudu.
Mwabudu Bwana, unamwabudu wakati unatafakari ndani ya moyo wako, ukiwa
Ewe Yesu, ewe
Jina lako takatifu. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Asante mfalme wa wafalme. Asante jemedari wa vita, kwa maana umesema tukute nao utaitika, nao utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Nao umetuambia, tazama Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye karibu, tukuitapo Bwana unaenda kusikia. Asante kwa maana Mungu imeandikwa ya kwamba tuojiane nayo Bwana, tulete haja zetu mbele zako, tukuulize wewe kwa habari ya mambo yajayo, mambo yasiyotukia tusiyoyajua, nasi tunasogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Piga makofi kwa Yesu. Acha woga, piga makofi kwa Yesu. Acha kushangaa, mpe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karatu, Bwana asifiwe. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi na kibali ambacho amenipa kwa wakati mfupi kabisa. Ni wakati ambako tunatamani tukaseme na Mungu kwa habari ya maombi. Kwa tunaenda kufanya ukombozi wa ardhi. Ardhi ya Karatu unaijua wewe ilivyozaa mapoza. Unaijua ardhi ya Karatu inavyokutesa. Unaijua ardhi ya Karatu ilivyomeza maisha ya watu. Za kuzimu katika ardhi ya Karatu. Asante kwa chumvi na maji. Asante kwa ardhi ambayo umetupa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. E Mungu, tunasema asante, maana umesema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, majibu ya ulimi yanatoka kwako Mungu aliye hai. Tumejiandaa na chumvi, tumejiandaa na ardhi, tunatamani kukomboa ardhi ya Karatu ambayo imekamatwa katika jina la Yesu. Asante kwa maneno yako, maana umesema Mungu aliye hai, atakaye kuita wewe Mungu atakwenda kupokea. Aliye karibu nayo Mungu utakwenda kumkaribia, maana umesema ni Mungu uliye karibu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakamata ardhi na chumvi, ninajiambatanisha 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 nayo, ninajikomboa katika vifungo
Ninakamata ardhi na chumvi, ninajiambatanisha nayo, ninajiambatanisha nayo, ninajiambatanisha nayo, ninajikomboa katika vifungo vilivyonikamata,
vilivyonikamata, roho za kichawi zinazotumikisha, ambazo zimefanyika tesi kwenye elimu yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi yangu.
roho za kichawi zinazotumikisha, ambazo zimefanyika mtesi kwenye elimu yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kazi yangu. Nimetamani kuwa mkubwa, lakini najikuta sifanikiwi, lakini najikuta sifanikiwi.
Nimetamani kuwa mkubwa, lakini najikuta sifanikiwi.
Maombi ya ufunguo. Asante kwa huduma ambayo Mungu umeachilia. Mungu, ninaachilia operation hii endelee kupita katika maisha yao, katika familia zao, katika elimu yao, katika ubinti wao, katika ujana wao. Kwa damu ya Yesu Kristo, piga makofi kwa Bwana Yesu ukisema.
Amen. Amen, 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 amen.
Naomba inua mikono yako juu kabisa, alafu natamani uabudu kama mtu ambaye ana akili njema, kumbe uko vizuri tu kabisa. Hebu funga macho yako.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Paza sauti mbele za Bwana. Mwambie unamwabudu. Sema Baba. Mimi ninakuabudu. Mbele zako. Nainama. Mimi ninakuabudu. Nainua. Mimi ninakuabudu. Sema Baba. Baba. Mimi ninakuabudu. Muite Baba. Mimi ninakuabudu. Mbele zako. Mbele zako nainama. Mimi ninakuabudu.
Asante katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya siku njema. Asante kwa ajili ya watu hawa. Tunalibariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako ambao ni wagonjwa, wako ambao wamefungwa na vifungo mbalimbali.
Wasiondoke bila kufunguliwa katika jina la Yesu. Kama kuna aliyeenda kwa mganga tunamkamata. Kama kuna ambaye ametumwa kama agent tunamkamata kwa damu ya Yesu. Masikio ya ndani na macho ya ndani tunayafungua, kila mtu akapate kile ambacho umekusudia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya ambayo bado siku moja tumalize mkutano wa kwetu na Mollel Amani. Kwa sasa hivi niko Morogoro, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, ila ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, ninatokea Oldonyo Sambu. Ninasoma ualimu, biology na geography. Nipo mwaka wa mwisho. Nitafundisha kwa jinsi ambavyo Mungu ataruhusu nifundishe. Siwezi nikakwambia ni dakika nyingi au ni dakika chache, ila ninachotamani na kuomba usiondoke kabla tujamaliza, kwa sababu tutaenda kufanya maombi ambayo inahusiana na kitu ambacho tunaenda kujifunza hapa hivi ndani ya dakika ambazo Mungu atakuwa ameturuhusu. Haleluya. Sasa huwa mimi nikifundisha, kwa sababu ninasoma ualimu, vitu ambavyo ninatamani unisaidie ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, ninatamani uniangalie kwa sababu siogopi macho. Alafu kitu cha pili, nikisema sema amina, unasema amina ambayo ina adabu mbele za Mungu. Na ukipata kitu ambacho kinakusaidia unasema amen. Haleluya. Ninatamani nifundishe watu ambao wamechangamka. Unavyochangamka ndivyo ambavyo unaelewa. Lakini ukikaa hivi kama mnyonge, tatizo hata ukifanya hivi mimi sina kitu ambacho nitakusaidia, maana hatujaja kwa ajili ya kuonea watu huruma. Na hujajua tu Tanzania sasa hivi haihitaji watu ambao wanahitaji kuonewa huruma. Kwanza tunatamani waongezeke ambao wanahitaji kuonewa huruma ili tuendelee kuwakandamiza. Kwa hiyo ninatamani ukae kwa sura ambayo inatamani kupokea kitu ambacho itakusaidia upige hatua kutoka ulipo ufike pengine. Ni miaka mingapi umesubiri kuonewa huruma lakini mpaka leo umesimama hapo hapo. Kwa hiyo ninatamani uchangamke. Sema amina. Sasa lengo kuu au mada kuu ya siku ya leo inasema hivi, inaungana na somo la jana. Nguvu ya agano au chanzo cha vifungo, matokeo ya vifungo na jinsi ya kutoka kwenye vifungo kwa kutumia damu ya Yesu. Haujanielewa? Nguvu iliyoko ndani ya agano, au hiyo ikikushinda, kwa wale ambao wanaandika, ila changamoto kuanzia tumekuja, wako watu ambao wamefika la saba lakini hawaja hata na notebook ili angalau waandike vitu ambavyo vitakusaidia. Haurekodi basi hata nayo simu ambayo Mungu amekupa. Haya, nguvu iliyoko ndani ya agano au chanzo cha vifungo na matokeo ya vifungo au matokeo ya kifungo na jinsi ya kutoka kwenye kifungo kwa kutumia damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Lakini vitu ambavyo navitamani ufahamu ni hichi hapa hivi. Cha kwanza natamani ufahamu nini maana ya kifungo. Cha pili ufahamu chanzo cha kifungo ni nini. Alafu kingine, kuna aina ngapi za vifungo? Na kitu kingine, nani anaweka au ana uwezo wa kuweka kifungo? Na kitu kingine, je, mtu aliokoka anaweza kuwa kwenye kifungo? Na kitu kingine, mifano ya vifungo na dalili za mtu ambaye yuko ndani ya kifungo na matokeo ya kifungo na ya kupasayo kufanya ili utoke ndani ya vifungo. Ni vitu vingi. Tutafikia pale ambapo tumefikia tu, tunaishia hapo. Haleluya. Tuanze, kifungo ni nini? Kifungo ni kitu chochote ambacho kinakuzuia kutokufanikiwa kwa hali yoyote ile. Ni kitu chochote ambacho kinakuzuia, kimekufunga ili usiweze kufanikiwa, kwanza kiroho na kimwili. Inakuzuia kufanikiwa kwa hali yoyote ile. Lakini vifungo vimegawanyika. Kuna ambaye inaweza ikakuruhusu kufanikiwa kiroho, lakini inakuzuia kufanikiwa kimwili. Kuna ambaye inakuruhusu kufanikiwa kimwili, lakini inakubana kufanikiwa kiroho. Kifungo hakina tofauti na laana, lakini kifungo ni sawa na kufuli. Kufuli unachukua, unafunga mlango, unaondoka, na ukiondoka una uhakika kwamba kuna usalama kwenye nyumba yako, na hawezi mtu mwingine yeyote kufungua mpaka amekuja yule ambaye ana ufunguo, au Mpaka umefanya mawasiliano na mtu ambaye amefunga ili akuambie ufunguo uko sehemu fulani, ukachukua uweze ukafungua mlango. Kama hata kuambia, mlango utazidi kufungwa na utaendelea kukaa nje. Ndivyo mtu ambaye amefungwa. Ukifungwa na kifungo chochote, kwa mfano umefungwa kielimu au kiuchumi, kama hujui nani amekufunga na amekufunga kwa namna gani na ametumia nini kukufunga, na kuambia utahangaika, utaenda kwa wachawi, utaenda kanisani, utawekewa mikono, lakini kama hujagundua kwamba kuna kifungo hautoki mpaka ujue umefungwa wapi na ni nani amekufunga na ametumia nini kukufunga na utatumia nini kujifungua, ndipo utakapofanikiwa. Haleluya! Na leo watu wengi wamefungiwa, watu wengi wamefungwa, alafu mwenye ufunguo hafahamiki. Inawezekana ni babu yako ambaye amekufa miaka 100 iliyopita, amekufunga. Unakuta familia hawampati mtoto, au kuna maneno, kuna ibada ilishafanyika. Unakuta mtu mwingine mume wake amefariki, anamwambia ninakuvalisha kitu fulani ili onyeshe kwamba nimefariki. Au unakuta mtu mwingine anafariki, anamwambia mtanizika labda na ufunguo wa gari. Maana yake nini? Anafunga kwamba hutafanikiwa tena. Au unakuta mtu ametamka maneno fulani kwenye elimu, sisi ukoo wetu hakuna mtu kusoma, nyie mnakuja kwa miaka hii mnajitahidi kuhangaika kusoma, afu huyo mtu ameshafariki, ameenda na ufunguo, ameshafunga. Nyie mnahangaika, peleka darasa la awali, peleka chekechea, peleka tuition, peleka international, hakuna. Na anaweza akaenda kweli huko akafanikiwa, lakini hawakumbuki wazazi, hawasaidii watu. Kwa nini? Kuna kifungo. Sasa leo tunatamani tukupe ufunguo ambaye ni damu ya Yesu, ambaye cha msingi ambacho inahitajika ufahamu, inahitajika tujue ni kifungo gani kimekufunga, ili ukaitumia hiyo damu ya Yesu kuifungua. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ya swala la muda, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nitaviacha. Chanzo cha kifungo ni nini? Chanzo cha kifungo ni agano. Mtu hawezi akawa ndani ya kifungo mpaka agano limefanyika. Na agano ni nini? Agano ni makubaliano baina ya watu wawili au baina ya pande mbili. Kwa mfano, dada anakubaliana na kaka kwamba kweli mimi nakupenda, na yeye anamwambia nakupenda. Kama akimwambia nakupenda alafu yule dada hajamwambia na mimi nakupenda, hapo hamna agano. Lakini mkaka amemwambia mdada nakupenda, mdada akamwambia na mkaka na mimi nakupenda, tayari agano. Sasa twende kidogo. Kwa kifungo chanzo chake ni agano. Hakuna kifungo bila agano. Watu wanaagana. Mmeagana na mtu kwamba kesho tukutane sehemu fulani, mkisema haya tunakutana kesho, tayari ni kifungo, na ukivunja inakugharimu. Twende kidogo. Kuna tumesema makubaliano ni agano, ni makubaliano baina ya pande mbili. Inaweza ikawa ni agano kati ya mtu na mtu, au agano kati ya mtu na Mungu, au agano kati ya mtu na shetani. Na haya maagano yote yana tabia yake na kuna jinsi ya kujifungua kwayo. Agano baina ya mtu na mtu ni ile mnakubaliana nakupenda nakupenda, au mnakubaliana kufanya kitu fulani. Tunakubaliana kufanya biashara, baada ya muda wewe unaanza kujitoa, unavunja agano na unavunja kifungo. Agano kati ya mtu na Mungu ni yule unamwambia Mungu, kwa mfano, Mungu ukinisaidia kwa hili nitafanya 1 2 3. Usipofanya, Mungu anakuhukumu kwa sababu ni kitu mlishakubaliana. Ndio maana kuna sehemu anasema hivi, ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, maana Mungu hayupo radhi na wapumbavu. Kwa nini? Umeshaweka kifungo. Lakini kuna kifungo kati ya mtu na shetani. Kwa mfano, mtu anaenda kwa mchawi, anaenda anaweka agano, mchawi anamwambia sema maneno haya. Maana yake kuna mchawi, kuna alienda kwake, na hapo katikati nitakuja kuambia kwamba kuna vitu gani ambavyo vinakuwepo hapo katikati. Lakini vitu muhimu ili vinavyofanyika ili kifungo kiweze kukamilika. Kifungo hakiwezi kikakamilika pasipo kuwepo na hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza, lazima awepo mweka kifungo au mweka agano, lazima wawepo.